Fujo. Six.
Yes sir.
Unajua kuna watoto siku hizi wanaweka chupu upande unajua. Afu mnajua kabisa tuna maisha mazuri wala mabaya.
Wala mabaya.
Tunakula nyumbani tunasaidia kwa jirani. Afu unajua kabisa si kimya kimya kati tunafunda mwali unajua. Afu mtoto akika chupi upande si vitobo tunavichungulia?
Tunavichungulia.
Eh, ndio hivyo yani kazi kazi.
Sula.
Oye.
Kuna kuku namhitaji. Ila namhitaji na manyoya yake.
Kwa nini tusimnyonyoe kabisa? Kwa nini unahitaji na manyoya yake?
Kwa sababu nahitaji kula chipsi kuku, ila kwa kuku ambaye nimemchinja kwa mikono yangu.
Sawa. Lini unahitaji iwe siku hayo mapishi?
Namhitaji leo. Unajua nini? Kuku ni kuku tu. Na kuku anapojisahau na kujiona yeye simba, anatakiwa akumbushwe kama yeye ni kuku tu. Kwa hiyo namhitaji leo.
Sawa Kitengo. Limeisha hiyo. Si unajua si hatuna maisha mazuri wala mabaya. Tunakula nyumbani, tunajisaidia kwa jirani. Six.
Yes sir.
Fujo. Umemsikia Kitengo? Limeisha mtu mzima.
Hey, siamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote, bado unanirudisha Hey, hey.
Anaishi kwenye nyumba hii.
Umesema Debora ni nani yako?
Eh bwana, we bado unayo tu. Bwana, nimekubali kwamba nilikosea kaka mkubwa.
Umekubali kosa eh? Umekubali kama umetembea na mke wangu?
Sikujua kama ni mkeo na pia sikumaanisha kiongozi.
Ukujua kama ana mtoto eh?
Nilijua.
Ukufikiria kuwa mtoto ana baba yake? Au uliambiwa kuwa nimekufa?
Nilifikiria, ila aliniambia umemwacha kiongozi. Ila nakuahidi sintorudia tena makosa.
Kosa lako, kwa nini umetembea na mke wangu? Kwa nini ulale na mke wangu niliyemuoa? Ina maana wewe uogopi wake za watu? Nisikilize wewe. Debora ni mke wangu na sijampa talaka.
Umeniambia kiongozi na umenisisitizia nisikanyage tena pale kwao.
Sasa yale maagizo hayatoshi. Maagizo halisi ni haya. Usalama wako ni mdogo sana ukiwa karibu na Debora. Either ufe au upoteze utu wako. Ni heri ukawa mlinzi wa kuniletea habari zake kuliko kuwa karibu naye. Na kuanzia sasa macho yangu yote yako kwako, na kama yote yamekushinda, ni bora uhame ili eneo.
Sawa kiongozi, nitafanya hivyo.
Natamani kukaa kimya, ila kilio kinatoka chenyewe. Natamani kuigiza furaha, machozi yanatoka yenyewe. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati haya.
Na ukijaribu kufanya chochote, mimi nakupoteza.
Wewe nani? Wewe watia mwanangu.
Watulia we kitobo. Si hatuna maisha mazuri wala mabaya. Tunakula nyumbani, tunasaidia kwa jirani. Tulia. Mwachie. Sasa unahitaji kusikiliza kitu kimoja. Ukileta ngulo wanje, oya mwanetu, si tunakinda tunaponda unajua. Washa gari tupeleke, si tunahitaji. Chap kwa kioni yani. Takuharibia sasa hivi. Unajipa ukali wewe. Tumekopia washa gari. Wewe nani kakupa ukali unajiita mkali wewe? Oa si ndo wakali hatujulikani kama wakali. Afu wakali unajua kama sio wakali. Washa gari.
Samahani mkuu kwa kuchukua muda wako. Mimi najua na mambo mengi ya kufanya, ila kwa heshima ukaamua kuchukua muda wako ili unisikilize.
Ni kweli katika hayo mambo mengi na ya kwako yapo, lakini niseme tu kwa sasa hivi jambo lako ni la msingi. Yaani nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Sawa sawa.
Mimi najihusisha na kampuni ambayo inajihusisha na ufungaji wa viyoyozi pamoja na CCTV kamera. Lakini ndani ya siku 4 hizi kuna utapeli ambao umejitokeza, nimetapeliwa shilingi milioni 15 kwenye kampuni yangu.
Ehe, na unaweza ukanieleza kwamba huo utapeli umetokea tokea vipi? Yaani umeibiwa pesa milioni 15, umeibiwa ibia vipi?
Kampuni yetu huwa inapata tenda sana za online kwa sababu ni maarufu. Hivyo alitokea mteja akatupa tenda ya kufunga viyoyozi na akatuelekeza mpaka kwenye hilo jengo la kufunga hivyo viyoyozi. Kisha akatutumia pesa hizo milioni 15. Sisi hatukuchelewa. Kesho yake tulienda moja kwa moja kununua vifaa kwa ajili ya kwenda kufunga AC. Lakini baada ya siku 3 alikuja ofisini na kusema kwamba tumemfanyia udanganyifu. Nikamuuliza ni udanganyifu wa nini wakati kazi yake ilikuwa inaendelea kufanyika. Akanishikia bastola na kutaka pesa zake kwa madai ya kwamba yeye hakuagiza AC ila alitaka AC zenye barafu, yani ice. Sasa kikawaida tu huu ni utapeli kwa sababu mimi sijawahi kuona AC zenye ice.
Na baada ya hapo ni nini kiliendelea?
Kakaangu mimi akaenda kutoa pesa kwenye akaunti ya baba, akaenda kuwalipa. Sasa wasiwasi wangu mimi unakuja ni kwamba aidha kakaangu anahusika katika hili au na yeye ametapeliwa kama mimi. Ila ninachotaka mimi pesa zirudi, kwa sababu ushahidi wa maelekezo yake yote tunao na email bado zipo.
Nimeandika patikula zako na maelezo yako vizuri sana. Mimi niseme kwa sababu umesema una details ambazo unazijua, kwa maana hiyo na pa kuanzia. Tutafungua hapa faili na nitakuandikia RB number. Popote utakapomuona usisite kutoa taarifa ili tuweze kumkamata. Sawa sawa?
Nimekuelewa vizuri. Na mimi niseme tu kwamba naombeni hiyo RB kama nitaandikiwa basi nitembee nayo popote pale nitakapomuona. Basi moja kwa moja nitaenda kutoa taarifa mapema na nitapiga simu haraka sana ili akamate.
Debora mwanangu, siwezi kumzuia mtu kuondoka na mtoto wake. Naweza kumzuia Ngwengwe kama atachukuliwa na mtu baki.
Nimesema kaa kimya. Nishatoa maagizo, hakuna mtu yoyote kumchukua mwanangu. Naomba Mungu amrudishe. Ila kama hatamrudisha, nitakachokifanya usije ukanilaumu.
Basi utakuwa huna akili wewe. Yaani mtu amchukue mtoto wake, alafu wewe unifanyie mimi kitu kibaya? Si hata jamii itakushangaa.
Nimesema kaa kimya mama. Mtoto wangu sio mtoto wa kila mtu. Baba yake gani unayemzungumzia?
Ungetuambia basi kama mimba ya Ngwengwe haikuwa ya Zuberi.
Mama, kama huwezi kukaa kimya ni bora ukaingia ndani. Hakuna baba kukaa na mwanangu akamfundisha mema. Vipi kama akiondoka naye na akamfundisha mambo mabaya? Eh? Yaani sitaki akae naye karibu hata sentimita 1. Ye mwenyewe anajua ndo maana amemuiba. Sasa wewe endelea kuchonga ni kutwange na kitu cha kichwa.
Una Chekesha wewe. Ina maana maneno ya babake ndio yamharibu mtoto. Umeshasahau kwamba wewe alikufuata kazini kwako huko Kimboka unakojiuza na wala hakuharibika. Debora mwanangu, acha maneno ya uchonganishi. Huyo mtoto anamhitaji baba yake pia.
Una hasira na mimi mwanangu?
Hapana baba.
Wewe usiogope. Hebu niambie ukweli, mimi ni baba yako.
Hapana. Ila mimi nina swali nataka nikuulize. Kwa nini umemtelekeza mama?
Hapana mwanangu, hiyo sio kweli. Na kama ningekuwa nimemtelekeza mama yako, kwani ningekuwa nafuata nini mimi kila siku pale kwa bibi yako? Nisikilize mwanangu, eh? Unajua mimi na mama yako kwa sasa hatuna maelewano mazuri. Na kibinadamu kutokuwa na maelewano ni jambo la kawaida. Na ujio wangu kuja pale mara kwa mara, mimi nataka turudishe mahusiano yetu, tuelewane kama zamani.
Kwani mnagombea nini baba?
Unajua nini mwanangu? Ugomvi wetu sio mkubwa sana. Ila anachokosea mama yako ni kukuingiza na wewe kwenye huu ugomvi. Mimi sina tatizo na wewe, ila yeye ndo hataki mimi nikuone na wala hataki mimi nikuhudumie Ngwengwe. Ngwengwe mwanangu, baba yako sina mtoto mwingine, na wewe ndo mrithi pekee wa hizi mali zangu zote. Unajua nini? Ukikaa mbali na mimi kila kitu changu kitapotea, na wewe ndo mtoto wangu wa kiume na ndio mrithi wangu wa pekee Ngwengwe.
Basi jaribu kuongea na mama vizuri muelewane.
Sawa, nitajaribu, lakini na wewe pia ukipata muda mwambie mama yako kwamba unataka kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa baba.
Alafu kuna kauli nilisikia pale nyumbani kwamba wewe ulikuwa unatoa mpaka pesa ya kula. Ina maana ulikuwa unafanya kazi kwa ajili ya kulisha familia?
Kuna muda nilikuwa tu najaribu kumsaidia bibi na mama.
Sikia Ngwengwe, huu ni muda wako wa kusoma. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Wewe ukiwa na shida na pesa niambie mimi baba yako.
Bwana mkubwa, wewe ndio umeagiza vijana nilete hapa eh?
Mnyonyoeni.
Kaa chini. Kaa chini.
Nafikiri unajua kilichokuleta.
Tajuaje wakati sijaambiwa? Na kwa nini unaruhusu watu wako nipige mimi? Kosa langu nini? Nimefanya nini mpaka napigwa?
Nini?
Tulia, tulia.
Inatosha. Inatosha.
Tulia.
Inatosha. Mario.
Tulia.
Sawa. Nafikiri umeshajua nini kimekuleta hapa.
Nishatembea na mke wako. Na jana tu mke wako ameletea hizi habari nyumbani kwangu. Nilifukuza. Nilifukuza. Na huyo alokuletea hizi habari ni mchonganishi tu. Wanawake wangapi wananipenda mimi mzee wa Funyox walojaa katika huu mji hapa mjini. Nawezaje kutembea na mke wako? Siwezi kutembea na mke wako. Unanionea tu, unanipiga. Unatuma watu wanionee, si ndio?
Nisikize kwa makini. Ujanja ukiuzidisha si muda mfupi utaitwa mshamba. Na kama uheshimu mbele, maana yake hata nyuma pia upaheshimu. Ina maana sisi tunaweka wake zetu ndani, tunawapendezesha, wanapendeza, watu wanasenge au vipi? Na nilikuonya, kaa mbali na mke wangu, ukaniona wa kawaida.
Achana na habari za yule mwanamke, ndugu yangu. Ni mchonganishi tu yule. Mimi sijapiga Funyox mke wako.
Wakati mimi sipo nyumbani kwangu unafuata nini? Mbona mimi nikiwepo au fiki? Unatoa wapi ujasiri wa kumtongoza na kumtaka mke wangu? Wewe ni kidume ambaye kila mwanamke anakuvutia eh? Eh? Sasa nisikilize. Nitakufanya kama ulivyomfanya mke wangu. Na nitakufundisha kwa watu wote. Penda kutembea na wake za watu kama wewe.
Huo unyonge. Siwezi kufanyiwa hivyo.
Tulia kidogo.
Nimekwambia mimi kwako nimekuja kusalimia, tusije kutembea na mke wako. Na kama nataka kunifanyia hivyo labda uniue. Yaani mniue, mniue ndio mpige funyo kusema iti, lakini nikiwa niko hai siwezi. Hamwezi.
Sura!
Oya.
Gosi.
Oi.
Hakikisha unamfanya kama alivyomfanya mke wangu. Hello.
Kwanza naomba aombe msamaha kwa kitendo cha kuondoka na mwanangu bila ruksa yangu.
Kwa nini niombe msamaha? Niombe msamaha kwa kutoka na mtoto wangu?
Ni mara ngapi niongee kauli ili nieleweke jamani? Nimekuambia huyu sio mwanao. Na mambo ya kuwa unamchukua mwanangu bila ruksa yangu na niweka pressure juu juu mwanzo na mwisho. Mama, sitaki kumuona huyu mtu hapa.
Hebu nisikilize Debora mwanangu. Mimi nahitaji ya mambo leo tuyazungumze na afikie mwafaka. Na kama una kinyongo chochote kwenye huo moyo wako, naomba ukitoe ili mkae mumlee mtoto wenu. Debora, huyu mtoto anamhitaji baba yake pia.
Mama, usinitibue. Mimi nakwambia kuhusu huyu mtu kutokukanyaga hapa, unaniambia kuhusu mambo ya kufikia mwafaka. Mwafaka upi? Eh? Mwafaka ni mimi na mimi ndo nimeamua kuishi na Ngwengwe maisha yangu yote.
Lakini huyu ni baba yake.
Sio baba yake. Mama yake ni mimi na baba yake ni mimi. Hilo halina mjadala. Na pia yeye ni kidume. Anaweza akakamata yoyote akazaa naye. Sio lazima Ngwengwe.
Oya.
Naongea kama mwanaume na naongea kama baba yake na Ngwengwe. Kwa sababu ya tabia zako na kushindwa kukaa chini na kumlea mtoto, kuanzia sasa hivi mimi nitamchukua huyu mtoto na nitamlea mimi mwenyewe. Ungekuwa na busara wewe mwanamke, haya mambo yangeisha bila hata kusikika kelele. Lakini ulivyokuwa na mdomo mchafu, unaropoka bila hata kujijua wewe ni nani. Hivi huoni kuwa haya makelele unayoyapiga yanamuathiri mtoto? Kwa umri wa Ngwengwe ni wa kufanya kazi kweli na kulisha familia?
Sijari. Alafu Ngwengwe ni mtoto wa kiume, lazima ajifunze kazi halali.
Mama, utanisamehe. Namchukua Ngwengwe naondoka naye.
Hey! Hey! Baba, labda uniue mimi ndo utapita hapa. Maadamu niko hai, uwezo ukapita hapa na kumchukua mwanangu. Niue.
Yamini leo natandikwa na mkongojo wangu.